Leo tuko katika kuadhimisha siku ya usikivu duniani na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekamilisha zoezi la kufanya usikivu au kufanya tunasema afya ya sikio. Kwa hivyo watu waliopata nafasi kuja wamepata kupimwa usikivu, wamepata kupewa elimu ya vipi sikio wanaweza kulitunza baada ya kufanya registration, alafu wanaenda kuangaliwa sikio lake liko vipi. Wale ambao wamejaa wax, ambao ndio sababu kuu ya uziwi duniani, na inatokana kwa watu kusafisha masikio, wanaisukuma ile wax inaingia ndani, ambao mwisho inamfanya mtu awe hasikii. Wanaenda kusafishwa kwa kutumia microscope ili kuhakikisha ile ngoma ya sikio haiathiriki wakati ile wax inatolewa. Lakini bado ipo asilimia ndogo ambayo hata ukitoa ile wax bado usikivu unakuwa mdogo, au wengine tangu mwanzo wanajua kuwa usikivu wao uko mdogo. Kwa hivyo wale baada ya kuangaliwa na daktari kuwa ngoma inaonekana, anapelekwa kwenda kufanyiwa kipimo cha usikivu sasa cha mashine, halafu ataambiwa usikivu wako umepungua kiasi gani na atapatiwa matibabu stahiki. Na kufurahisha leo kama mmeona tumekuwa na mwenzetu hapa Olivia anatokea Sweden. Hii ni katika program inayoitwa internship program inayoandaliwa na ZOP. Programu hii inachukua wanafunzi waliomaliza A level hapa Zanzibar, waliomaliza university Tanzania au hata wa nje. Uzuri wenyewe ni kwa watu wanakuja, tunawafundisha namna ya ku give back to the community, kusaidia community bila kutegemea malipo ya kidunia. Zaidi malipo yetu sisi tunategemea akhera zaidi. Na uzuri hata hawa wakija wazungu pia huwa wanaona kumbe mnafanya jambo zuri, na mara nyingi wanalichukua wanaondoka nalo na wao, aidha kufanya kitu kama hicho au kutu support wakati wako. Sasa Olivia hapa amesema kuwa inshallah yeye akirudi Sweden, sasa hivi anaishi Uingereza, ataanzisha campaign ya kusaidia hawa watoto wetu kupata hizi hearing aid ili hili suala liwe endelevu inshallah. Sisi kama taasisi ya ZOP kwa kushirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja tumeanzisha program inaitwa Newborn Hearing Screening. Mtoto anayezaliwa Mnazi Mmoja, anayezaliwa Mwembeladu, anayezaliwa kokote, unaweza ukatuletea hospitali ya Mnazi Mmoja, sehemu ya masikio, pua na koo, kwa kutumia vifaa vya ZOP anapimwa ule usikivu wake. Kwa hivyo tangu kazaliwa tu unaweza ukajua huyu mtoto wangu mie anasikia au hasikii. Halafu pale pia utapata mtu atakayekufahamisha akifika miezi 3 anatakiwa afanye nini kwenye sauti, akifika miezi 6. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaanza kuwa daktari kweli kweli, kwa sababu muda mzuri wa mtoto kujifundisha kusema ni baina ya mwaka mmoja mpaka miaka 2. Kwa hivyo muda huu tunataka kikweli kweli awe anasikia. Halafu inakuja grupu ya pili, au tena ndo kina vijana vijana tena kutia vipamba sikioni. Kama tulivyosema, wanaisukuma nta ndani, ikikaa ndani inapata maji na vimba, mwisho anakuwa hasikii. Lakini mambo ya kisasa yaliyoingia sasa hivi pia inasikitisha kuwa asilimia kubwa ya vijana wetu wanavaa earphone, wanavaa Bluetooth sasa hivi. Hizi Bluetooth jamani na earphone zinaua mshipa wa kusikia. Kwa hivyo kama hawatokuwa na uangalifu mzuri, baada ya miaka, akifika miaka 50 utastaajabu kijana hasikii kabisa. Grupu nyingine ni grupu ya wazee. Sasa hivi ameingia maradhi ya wazee kutokuweza kufahamu.
Hi guys, I'm Liv. I'm originally from Sweden. I came to Zanzibar a while ago to work with Zanzibar Outreach Program. I've had a great experience so far. I've been part of the medical camps. I've been part of being in school with the kids, and today we have done hearing assessments for the locals. It's been a great experience meeting the community, and all the people working for the program are absolutely amazing, super welcoming, and I'm very excited to remain involved even when I leave Zanzibar. So I'm going to be working on a project together with the amazing team that work here.
Nikakutana na zoezi hili hapa ambalo ya tiba ni bure kwa ajili ya masikio. Nikakutana na daktari akaniangalia, nikajua sawa sikio langu liko kwenye hali gani. Kwa hiyo nimefurahia sana na zoezi hili. Wenzangu ambao wa mitaani tusidharau, ni zoezi zuri ambalo halina gharama yoyote, dawa ni bure kabisa, daktari unamwona bure kabisa, utumii gharama yako ya aina yoyote ile. Naishukuru sana taasisi, Mungu azidishe kuwa na imani kama hii na afanye kazi kwa mashirikiano ili kuweza kusaidia jamii yetu huria.
Toa wito kwa madaktari Wasichoke kutoa huduma hii, maana huduma yao ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Shukuru sana ZOP kwa sababu wanachokifanya ni kitu kizuri sana, ushafahamu eh? Lakini kuna mambo mengi wanafanya kwenye ZOP. Kwa hiyo ni moja ambayo taasisi nzuri sana. Mungu awaweke na awasaidie na pamoja na wafanyakazi wao wote kwa ile wanalofanya. Wito kwa wazazi wenzangu ambao wana watoto ambao hawasikii au wana matatizo ya masikio ambao washaanza kuyatokea kwenye masikio yao, basi naomba wao waje ZOP haraka sana ili tuweze kuyatatua matatizo na mapema kuliko kuwa yakishakuwa makubwa inakuwa ni tabu kuyatatua. Lakini kama ni watoto wadogo, basi inawezekana yakatatuliwa na yakamaliza.
Wangu kwa wazee wenzangu, kama kuna watoto wagonjwa nao wawalete skuli wapate elimu, na alikuwa anataka vipimo anakaribishwa.
Nimekuja hapa ZOP kwa ajili ya kupima masikio. Ninafurahia huduma zao na waendelee kutupa huduma zaidi ya hiyo.
Nimekuja hapa ZOP kupima masikio. Nashukuru kufanyiwa huduma nzuri kutoka ZOP.